Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, popote pale utakapokuwa nchini. Moja kati ya kitu cha msingi tunachokisisitiza ni kuungana na familia ya Hatua TV ili usipitwe na matukio, lakini pia na habari tofauti tofauti zinazojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kisha kugusa alama ya kengele ili uweze kuwa updated kila mara. Instagram na Facebook page yetu ni Hatua TV, tunapatikana hivyo. Lakini moja kati ya jambo ambalo lilikuwa linasubiriwa na kuzungumzwa na watu wengi sana katika ulimwengu wa burudani ni ukimya wa Harmonize. Watu wengi hawajamzoea na kulisha kuwa na story nyingi sana, mpaka wengine akasema bora tu arejee nchini Tanzania kwa sababu hatujamzoea mji kuwa kimya kiasi hicho. So moja kati ya kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakisisitiza ni Harmonize kurudi nchini, lakini pia kuendeleza zile harakati zake za kila mara, za kila wakati, za muda wote. Na moja kati ya kitu ambacho kiliwashangaza wengi ni pale ambapo aligusa ardhi ya Tanzania, usiku mmoja tu ulimtosha kuspend nchini Tanzania, kesho yake tukamuona amekwea pipa tena kuondoka kuelekea Afrika ya Kusini. Sasa watu wengi walikuwa wanajiuliza ni nini kinachoenda kufanyika South Africa, na kweli akatuonyesha kwamba hakuondoka bure, tofauti na wale walikuwa wanaamini kwamba jamaa ameondoka kwa kukimbia pressure ya Diamond Platnumz na mambo kama hayo. Aliamua kuonyesha kwa vitendo. Kumbe South Africa alienda kuendelea kupika ngoma, lakini pia aliendelea kurecord, na baada ya kumaliza sasa session ya South Africa karejea tena nchini Tanzania kama ambavyo watu wengi walikuwa wanatamani arudi na walitarajia mengi kutoka kwake. Kwanza kabisa akiwa Afrika Kusini amekutana na mastaa tofauti tofauti ambao wanafanya vizuri huko, hasa katika mziki wao wa mapiano ambao tunafahamu ni mziki ulioteka saizi ukanda huu wa Afrika. Ni mziki ambao watu wengi wanaufanya, na hasa hapa kwetu nchini Tanzania ni kama sasa tayari wasanii wengi wa kuimba wameukumbatia sana huo muziki. Sasa mara baada ya kurejea nchini Tanzania alionyesha yuko Dar es Salaam, mara baada ya kumaliza kurekod huko nchini Afrika Kusini, na akaweka kupitia Insta story yake akaonyesha kwamba yuko nchini na yupo Dar es Salaam. Baadaye kidogo akaja akaweka post tena inayoonyesha kwamba atakuwa na show nchini Tanzania, lakini katika jiji la Mbeya, na hapa akasema kumekucha. So hii ikawa ni wake up call kwa wale wote ambao walisema jamaa amepotea, jamaa hayupo, amekuwa kimya, na amesema kumekucha. Ina maana kama ndo mwanzo sasa saizi wa show zake. Na ameweka poster inayosomeka Harmonize live in Mbeya, na ambako anasema itakuwa ni tarehe 14 Julai ya mwaka 2023 pale katika chuo cha Wakatoliki kinaitwa KUCOM Mbeya, ambayo inaitwa ni Catholic University College of Mbeya. Na hii ni sehemu ambayo yeye anaenda kuonyesha maajabu yake. Lakini bado kupitia ukurasa wa Chopa TZ aliweka picha ya pamoja ikimwonyesha Harmonize, Ibra pamoja na yeye mwenyewe Chopa, huku akasema ehe, chagua wewe, tuanze na ipi? Moja kati ya picha inayozungumza mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi ni kudhihirisha ujio mpya wa Ibra na ujio mpya wa Harmonize mwenyewe. Tunafahamu miongoni mwa watu ambao huwa wapoi na watu wengi wanawafahamu ni Harmonize. Yeye siku zote akiwepo nchini, basi kuna jambo lolote ambalo lazima lifanyike. Ni moja kati ya watu ambao huwa hawapoi kabisa, na ndio maana asipokuwepo Harmonize watu wengi huwa wanasema tumemiss na tunamhitaji arejee nchini ama aendeleze kuchangamsha game kama ilivyo ada. Bado hajajibu swala lolote kuhusiana na kile ambacho Diamond Platnumz ameizungumza. Zaidi zaidi ameendelea kuposti picha zake akiwa South Africa. Kwa mfano hii ya mwisho ambayo aliposti akionyesha bodi yake kwa mara nyingine. Ni mtu ambaye amezoea kuonyesha kifua, kuonyesha mwili wake na mambo kadha wa kadha kama hayo. Sasa aliposti hii nyingine ambayo pia ikawa imevuna comments za kutosha sana. Huku wengine akasema tunakusubiri. Huku mwingine akasema yes, nadhani Diamond Platnumz anajua moto wako. Huyu akasema ha, lakini wewe jamaa, hivi kwa nini unaendelea kuonyesha vifua hivyo na unajui kwamba tumeolewa? Ni moja kati ya kina dada ambao kwa namna moja ama nyingine wanaendelea kuonyesha hisia zao kwake. Huyu mwingine anasema baada ya Mbeya sasa mfuate Davido uwamalize hao wenye midomo mingi. Huyu mwingine akasema wakiona unaposti hivi unawachanganya kabisa kwa sababu unaposti alafu huandiki chochote. Huyu mwingine akasema bosi, mtaa umepoa sana siku hizi. Kama kawaida nilivyokujulisha kwamba huyu jamaa asipokuwepo basi watu wengi huwa wanatamani awepo. Anasema achia goma Konde, tuone hawa wanaosema hadi 2024 kama wataweza kweli. Huyu mwingine anasema waue tu baba, na mwingine anasema jeshi, nimeona posti aliyoweka Chopa. Je, ni ujio wako wewe Ibra au wenu wote kwa pamoja? Maana tumechoka matusi na dharau zinazoendelea mtaani. Huyu mwingine anasema I say, huyu mwingine anasema mwingine anasema huyu kwa mfano anasema he, wengine tumeolewa. Huyu mwingine anasema vijana kama hawa wana mchango mkubwa sana kwa taifa letu, na hasa lenye ushindani na kurushiana maneno. Watu wanazungumza na matusi kibao, slide wanajaza vitini, lakini mwamba kaposti picha yenye kifua tu wanachanganyikiwa. Hakika wewe ni tembo. Huyu mwingine fahamu tena maneno ya mashabiki na stuff kama hizo, watu wanasifia kile ambacho wanaamini. Wanasema Konde Boy in town, welcome back in Tanzania. Huyu mwingine anasema karibu tena na tena katika eneo lako, huu ndo uwanja wa nyumbani. Tunaamini yeyote anayeingia hapa ni tatu bila au kifo kilicho Anyway, maneno ya vijana. Wanasema msanii wetu umerudi Bongo, na Bongo imepoa sana sasa hivi, achia video moja kali uanze mdomo tena. So niko namna gani ambavyo wafuasi, yani kwa ile top 3 ya Tanzania ni watu ambao wamebahatika kuwa na wafuasi ambao ni loyal sana. No matter what kind of time mtu atakaa ama situation gani anaipitia, ni watu ambao huwa hawaondoki upande wao. Hapa namzungumzia ukimtaja Diamond Platnumz, hata iweje, ana fan base ambayo ni loyal kupita kawaida na hawafikiri kumwacha hata iweje. Lakini ukija kwa bwana Harmonize mwenyewe ni yale yale, ana mashabiki ambao ni loyal na kamwe hawajawahi kufikiria kumwacha peke yake. Lakini pia ukirudi kwa mtu kama Ali Saleh Kiba, ndo usiseme, yeye ana watu wake ambao hata iweje anazungumza nao kwa lugha ambayo wao wanaelewana. So Harmonize amesema tayari Mbeya wajipange na tukutane Mbeya. Unahisi kuna show ya kiwango gani inayoenda kudondosha huko? Kwa sababu nimeona watu wengi anasema huyu ndo msanii anaimba live na mambo mengine. Of course Tanzania saizi moja kati ya kitu ambacho hatuwezi kukikataa na ni vigumu sana kukipinga ni namna ambavyo muziki wetu umezidi kukua, wasanii wetu wanavyojitambua, wanavyojielewa na kurudisha ile heshima ya mziki halisi kwa kupiga vyombo live, tofauti na kupiga playback na mambo mengi ambayo yanakuwa hayana msingi, lakini saizi watu wana feel, wanauhisi na kuusikia muziki halisi kabisa. Unatarajia show ya namna gani huko Mbeya? Acha comment hapo chini, lakini pia una kipi cha kumweleza Harmonize na washindani wake wote, pia acha comment yako. Maoni yako ni muhimu zaidi na ni muhimu sana sana kwetu, hivyo tunathamini sana comment yako. Acha comment, lakini pia usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Hatua TV with you everywhere.